Ikiwa unapitia changamoto yoyote ile kwenye maisha yako sasa hivi, basi somo la leo ni kwa ajili yako. Sababu tunakwenda kuangalia nini unatakiwa kufanya au mambo gani unatakiwa kufanya unapokuwa katika nyakati ngumu kama hizi. Karibu sana. Naam, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana wewe ambaye umejiunga kwa mara ya kwanza kabisa leo hii na unashangaa, unaona hii ni chaneli gani tena yenye madini hapa duniani. Wow. Basi karibu sana. Mimi naitwa Ezden na karibu sana wewe ambaye tupo siku zote unakuwa ukiendelea kufuatilia. Tuendelee kuwa pamoja. Kwa wale wageni, tafadhali hakikisha una subscribe, una comment, una share, una like kwenye content zetu zote utakazoona, na ukimaliza kusubscribe kuna alama ya kengele hapo kulia, so unaweza ukaigusa pia, hiyo ni bell notification. Maana yake ni kwamba utakuwa katika wale wa kwanza ambao wanapata taarifa pale tu Success Path Network itakapokuwa inaingiza video mpya mtandaoni. Kwa hiyo nao utakuwa wa kwanza kabisa kufaidika au kunufaika na masomo yetu ambayo yatakuwa yanaingia hewani kwa wakati huo. Naam. Leo hii nataka nizungumze na ndugu zangu ambao wanapitia changamoto kadhaa kwenye maisha. Tunafahamu maisha sio furaha wakati wote. Maisha ni kama vile coin yana pande mbili. Kuna nyakati za furaha na kuna nyakati ambazo za huzuni pia. Kwa hiyo huzuni kuna category, mambo mengi sana. Kuna misiba, kuna watu kukosa fedha, kuna watu kuuguliwa au wenyewe kuugua. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kwenye maisha na kuna changamoto nyingi mbalimbali. Kuna changamoto za kimahusiano, kuna changamoto za aina mbalimbali. Nafikiri atakayeweza kudefine au kuelezea aina ya changamoto ni yule mwenye changamoto hiyo. Sawa sawa, na kila mtu huenda na changamoto zake. Nimekuandalia somo zuri sana ambalo naamini kwamba linaweza kukusaidia kukupa faraja na kukusogeza au kukupitisha kipindi hiki kigumu, kwa sababu ni mapito tu. Sawa sawa. Kwa hiyo tutake tuelewe kwamba maisha yanaweza yakakuletea mambo ambayo magumu, na kuna wakati mpaka ukawa unajiuliza yani kwamba sasa hapa imekuwaje au nini hiki kinatokea au inakuwaje. Lakini suluhisho la kwanza au kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ukiwa kwenye wakati kama huu, kama wewe unayetazama ndio upo katika wakati huo sasa hivi, tafadhali cha kwanza mshirikishe sana Mwenyezi Mungu. Kwa wanaofuatilia imani za dini wanafahamu hili wazi kwamba wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatuletea matatizo ili kutukumbusha au ili kutufanya tuwe karibu na yeye pia. Kwa sababu huenda tumemsahau, huenda tunafanya mambo mengi ambayo sisi tu wanadamu na raha zetu na furaha zetu. Unajua wakati mwingine akitunyoshea mambo yakiwa mazuri, basi watu wengi wanakuwa wanaishi katika njia ambazo wanajua wao wenyewe au katika mambo ambayo yanawafurahisha na kuwanufaisha wao wenyewe. Sawa sawa. Kwa hiyo wakati mwingine matatizo huwa yanakuja kutukumbusha kwamba hey, kuna mmemsahau muumba wa mbingu na sisi wenyewe, muumbaji wetu ambaye ametuumba sisi tunamsahau. Kwa hiyo matatizo yanatufanya tumrejee yeye. Kwa hiyo unapopata tatizo, cha kwanza kabisa mrejee Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu, mwambie yeye Mwenyezi Mungu. Mtu anaweza akasema Ezden, sasa bwana mimi mbona na tatizo la kifedha, namwambiaje sasa Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo nini siende kumtafuta mshikaji wangu fulani mwenye hela? Ongea na Mwenyezi Mungu kwanza. Yeye mwambie kwanza, kwa sababu yeye ndio anawezesha, yeye ndio anatoa riziki, yeye ndio anampa huyo unayetaka kumfuata. Sawa sawa. Kwa hiyo utakapoongea na yeye, ukamlilia yeye, ukamuomba yeye, ukampwekesha, akawa yeye pekee, ukamwambia yeye. Baada ya hapo sasa unafanya jitihada, kwa sababu hakuna kuomba dua au hakuna kumlilia Mungu au hakuna kufanya ibada unamuomba Mwenyezi Mungu afu unakaa tu ndani unasubiri sasa kwamba Mwenyezi Mungu alete afanye maajabu, vitu vishuke mezani au haiwezekani. Sawa. Utaomba, lakini baada ya kuomba unamwamini Mwenyezi Mungu, unaondoka sasa na imani yako, unaingia kwenye kufanya kazi. Sasa unaenda kufanya kitu fulani, au kama unaenda kutafuta sasa ni msaada sehemu, ina maana Mwenyezi Mungu sasa anaweza kukusogezea kupitia huyo ambaye umefikiria kwenda kumfuata au kupitia hicho ambacho umeamua kwenda kukifanya. Kwa hiyo inaweza ikawa namna hiyo. Na hili swala linaweza kuwa ufumbuzi mkubwa sana wa tatizo lolote lile ambalo uko nalo. Kwa jambo la kwanza katika mambo niliyoyaandaa ni kumuelekea Mwenyezi Mungu, kumrudia Mwenyezi Mungu ikiwa chochote kile kimetokea. Sawa sawa, hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili ambalo unaweza kufanya unapokuwa kwenye nyakati ngumu kwenye maisha yako, una matatizo yamekuzonga, jenga mtazamo chanya wenye nguvu. Unajua matatizo yanaweza yakakufanya ukaanza kujiuliza, hivi kwa nini mimi? Yani why me, why me, why me? Yani ukawa unajiona kuna wakati kwamba ni wewe peke yako tu ndio una matatizo. Yani ukiona watu wengine unaona wako sawa nini. Na especially watu wengi kama ambao wanapenda kujilinganisha au kujifananisha na watu wengine.
Ni rahisi sana kuangukia kwenye tatizo hili la kuanza kujiuliza tu maswali, why me? Na hapa ni rahisi sana hata kukufuru Mwenyezi Mungu. Yaani ukajikuta tu ukaanza kuongea maneno ya ajabu kuhusu Mwenyezi Mungu kwamba mbona Mungu hivi, mbona unaachia hivi na kwa hivi, mbona mimi naswali nafanya ibada, mbona napata hivi? Mwenyezi Mungu ana namna yake anavyofanya mambo. Sawa sawa. Na uzuri yote haya yameshaelezwa tayari. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana sana sana, usianze kujiuliza tu mbona mimi. Ndio maana nasema jenga mtazamo chanya. Jenga mtazamo chanya ambao kwamba ujue kuna kesho inaweza kuwa bora zaidi, kuna kesho inaweza kuwa tofauti na leo hii, kwamba haya ni mapito tu. Kwa ukiwa na mtazamo fulani chanya kwenye kichwa chako, utajua kwamba okay, kumbe hili jambo ni la kupita tu. Aina ya mtazamo chanya mwingine ni kwamba unaamini hata wewe unayetazama sasa hivi, hata kama huna tatizo lolote sasa hivi, lakini ukirejesha fikra zako nyuma, naamini kabisa kuna tatizo fulani uliwahi kulishinda. Naamini kuna tatizo fulani liliwahi kutokea, alafu likakukumba kiasi kwamba ukaona kwamba hili tatizo ndio linanipoteza au linanipeleka moja kwa moja, lakini sasa hivi umeshalisahau hata hilo tatizo. Huenda mimi ndo nimekukumbusha sasa hivi hapo, unaona like sasa ni kweli, you see. So ukiwa na mtazamo chanya ni kwamba problems come and go, matatizo yanakuja na kuondoka, na hayaji kufanya chochote isipokuwa yanakuja kutuboresha sisi wenyewe. Kwa hiyo jitahidi sana kujenga mtazamo chanya wenye nguvu sana unapokuwa kwenye matatizo. Ndio maana usiwe mtu labda wa kujifungia tu ndani unalia tu kulingana na tatizo lako. Ni wakati mzuri sana hata wa kurejea tabia nzuri kama kusoma vitabu vizuri ambavyo vinaweza vikakuhamasisha. Siku hizi uzuri kuna vitabu vingi sana vinaweza kuhamasisha, au hata mitandaoni kuna makala nzuri sana ambazo zimeandikwa zinaweza kuhamasisha juu ya matatizo yote ambayo yametokea duniani. Tayari vitu vipo sasa hivi. Kwa hiyo hivi vitu vitakusaidia kuweza kujenga huo mtazamo chanya nao uongelea wenye nguvu. Kwa hiyo jitahidi sana. Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu, jambo la pili jenga mtazamo chanya wenye nguvu pindi unapokuwa kwenye matatizo. Na jambo la tatu unaloweza kufanya pindi unapokuwa kwenye matatizo ni kuamini kwamba wewe hauko peke yako, kwamba you are not alone, kwamba usijione kwamba labda ni mimi tu pekee sasa. No, no, no. Matatizo yapo kwa watu wote, yapo kila siku. Na pia kwa maana nyingine kwamba hauko peke yako, yani you are not alone, upo na watu, kuna watu wengine wapo wanakuzunguka, wanaweza kukusaidia. Wakati mwingine hakuna atakaye kusaidia ikiwa hajui kama wewe una tatizo. Lakini kuwa makini. Sisemi uanze kutangaza kwa kila mtu kwamba jamani, mimi sasa nina tatizo fulani, mimi nina tatizo fulani. Japo ndio huwezi jua msaada utatokea wapi, lakini wewe unawajua watu wako wanaokuzunguka. Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia wale watu wa karibu, mtu wa karibu ambaye unaona unaona huyu kidogo watu tunazungumza mambo, ni msiri, labda anaweza akanisaidia jambo langu, tukazungumza, akanipa at least mawazo ambayo ya kuweza kunipeleka huko. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa msongo wa mawazo, sawa? Yani haya mambo stress, kuna depression, huwa vinawakumba watu kwa sababu mtu anakaa mwenyewe, hana wa kuzungumza naye, matatizo yanamkumba kiasi kwamba mtu anaanza kufikiria labda asa mimi kwa nini labda naishi, kwa nini bora mimi nijiue tu. You see, ni rahisi sana kuanza kupata mawazo ya kijinga ukiwa umeamua kukaa tu mwenyewe. Tafuta mtu ambaye unamwamini, anaaminika, unaweza ukajadili naye matatizo yako akakupa mwanga, sawa sawa. Wakati mwingine tupo hata sisi ambao kama mimi pia unaweza ukanicheki mimi nikakusaidia ushauri juu ya hilo tatizo ambalo litakuwa kama litakuwa ndani ya uwezo, sababu nimejitoa kusaidia watu wengine kwa kile ambacho nitakuwa naweza kwa wakati ambao nitakuwa naweza. Kwa hiyo karibu sana. Hilo ndio jambo la tatu. Na jambo la nne unalotakiwa kulifanya pindi unapokuwa kwenye matatizo makubwa kwenye maisha yako au matatizo aina yoyote kwenye maisha yako ni kwamba jitahidi sana mambo yaliyopita yawe yamepita. Yaani kwamba mambo yaliyopita yasiendelee kukushughulisha kiasi kwamba ukashindwa hata kujitibu kwenye hiki ambacho unaugua sasa hivi, yani kwenye hili tatizo ulilonalo, kwa sababu huenda linahitaji muda, huenda linahitaji labda ufanye kitu fulani, lakini sasa hauwezi kutoka hapo kama wewe kila siku unawaza tu lile tatizo lililopita. Jana hauwezi kuibadilisha, ila ukiitumia vizuri leo unaweza kuipanga kesho itakuwaje kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa hiyo kumbuka hiyo, let past be the past. Yani past ni kitu kimeshapita, uko iache huko huko, achana nayo tena, itumie tu kwa kujifunza, sawa sawa, alafu elekea mbele. Tena kuna kivideo fulani nimekiona juzi tu mtandaoni, kuna mtu alishare. Mwalimu alikuwa darasani akawa ameshika glasi ya maji akawauliza, jamani, hii glasi ina uzito kiasi gani? Wale wanafunzi wakawa wanataja uzito mbalimbali wa ile glasi, lakini akawaambia ni nyepesi sana, nimeishika, si ndio, na kila mtu anaweza kuibeba.
Lakini nikiishika hapa kwa muda wa saa zima, mkono wote utakuwa kama unaishiwa nguvu, utaanza kuzidiwa, itaanza kunichosha akili na mwili wote utachoka kwa sababu tu ya kushika hii glass kwa saa zima au masaa mawili. Ni sawa sawa na matatizo yanayotukumba kwenye maisha, kwamba unapokuwa na matatizo yametokea au vitu vimetokea ambavyo ni vya nyuma, kuvifikiria mara moja it's okay, sio tatizo. Ndio kama glass kuibeba mara moja it's okay. Lakini ukiamua yale mavitu kuyaweka kichwani siku nzima, ina maana utachoka mwili wote, kichwa chote, utashindwa kufikiria vitu vingine, utashindwa kufanya vitu vingine. Na utajikuta tu siku yako inaisha ukiwa unakaa tu upo kwenye majuto, hata hujui unawaza nini. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, put the glass down, weka hiyo glass chini, na achana na kufikiria hayo mambo yaliyopita. Itumie leo yako kufikiria kesho, kuangalia kesho. Sawa sawa. Kesho kuna mambo mazuri yatakuja. Sawa sawa. Kesho ni siku nyingine. Jana imeshapita tayari. Itumie leo vizuri. Ukiitumia leo kuwaza jana, ina maana unajidhulumu pia wewe mwenyewe, yani unaipoteza hii siku yako kwa mambo ambayo ya jana yaliharibika jana. Lakini ya leo vipi? Ukiendekeza jana hautafanya ya leo, ambayo ya leo haya tunategemea utakachofanya leo ndio kinaitengeneza kesho. Ina maana kama utaitumia leo kwa kufikiria ya jana, basi huenda hata kesho utakuwa unawaza ya juzi, ndio jana hii ya leo tunayoiongelea. Na jambo la tano, amini siku zote kwamba Mwenyezi Mungu hakupi mtihani ambao wewe huwezi kuutatua. Hakupi changamoto ambayo wewe huwezi kuishughulikia, huwezi kuitatua. Mwenyezi Mungu anatujua sisi vizuri sana. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba huenda anapotupa hizi changamoto huwa ni kutuboresha sisi na kutufanya kuwa watu bora zaidi. Kwa hiyo ukiwa na hii fikra kwamba hili tatizo linalonikabili sasa hivi naweza kulitatua. Kwa hiyo kila siku utaanza kujichallenge, okay, njia mpya, tafuta kalamu na karatasi, anza kuandika. Nataka kulishughulikia hili tatizo, nifanyeje? Soma online, soma huku, tafuta huku. Kuna watu walishapitia tatizo kama hili. Uzuri ni kwamba maisha tunayoishi leo, watu wengi wameshayaishi, wameshapita tayari. Wameshaandika vitabu, wameshaeleza tayari. Matatizo tunayopitia sisi wala sio mapya. Watu wote walishayapitia. Kwa hiyo leo kuna masolution mengi sana, masuluhisho mengi yameandikwa huko kwenye mitandao wapi, na tuna access na mtandao leo hii. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba hebu ichukulie tu kama formula kwamba tatizo lolote unaolipata Mwenyezi Mungu akuletea kwa makusudi kwamba wewe unaweza kulitatua. Kwa hiyo huo ni mtihani wako, huo ni mtihani wangu, huo ni mtihani wa kila mtu, kwamba tatizo lolote ukilipata unaweza kulitatua. Vipi? Lishughulikie. Kila kitu kinahitaji kazi, sawa sawa. Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita na la mwisho ambalo nimekuandalia mwana Success Path leo hii ni kwamba unapokumbwa na matatizo au unapokuwa kwenye kipindi cha matatizo, basi jenga imani kwamba shida zinapozidi au matatizo yanapozidi, basi ndipo neema inakaribia. Kwamba giza linavyozidi kuwa totoro, basi ndivyo alfajiri inakaribia. Yaani ni pale unapokuwa hupati jibu kabisa kuhusiana na nini kinaendelea kwenye maisha yako, ndio pale pale huwa kuna jibu linatokea. Na wewe unaweza kuwa shuhuda, kuna mengi yameshatokea labda kwenye maisha yako na ukaona wow, hili jambo ni kweli kabisa. Fikiria mbegu inapopandwa. Unapanda mbegu ili yote. Kwa tafsiri ni kwamba ni kama tunaizika, tunaifikia chini kwenye udongo. Ingetosha tu kuwa ile mbegu pale ife kwa sababu tumeizika, yani tumeifukia, tumeikandamiza na mchanga, si ndio? Lakini itaota, itatoka mizizi, itaenda kwanza chini, afu itarudi juu, itachipua, itaanza kutokeza, maisha mapya yanaanza, si ndio? Fikiria dhahabu, wakishachimba huko ardhini, wala ikiwa hivi wala huwezi kuitamani, wala huwezi kuielewa. Lakini inapitia hatua ngumu sana, inapitia kwenye moto, inapashwa kwenye moto mkali sana, ndio inasafishwa ile, inakuja inang'aa, sasa inatokea ile dhahabu ambayo tukiiona sisi kila mtu anaishangaa, si ndio? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa hiyo hata wewe pia ukiona matatizo yanazidi, matatizo yanazidi, shida zinazidi, huenda unakaribia kutoboa. So usikate tamaa, endelea kushikilia, endelea kumwomba Mungu, na kila ukiona matatizo irejee hii video, itazame, tazama haya mambo yote, yafuatilie, ikibidi yaandike, na usiache kushare na kwa mtu mwingine ambaye unaamini atakuwa anahitaji kusikia hiki ambacho unakisikia sasa hivi. Na katika comments za leo ningependa sana nisome ushuhuda wako wewe ambaye unatazama sasa hivi. Hata kama huna tatizo sasa hivi, lakini najua kuna tatizo fulani liliwahi kukupata, hukuamini kama ungetoka salama kwenye hilo tatizo. Alafu ulivyotoka kwenye hilo tatizo mpaka leo umelisahau, hata wewe mwenyewe huamini ulitokaje tokaje. Sio mbaya ukashare na sisi ukatuambia, hata kama unaweza usiexpose sana, lakini ukatueleza tu scenario ilivyokuwa, kwa sababu naamini ni kupitia hii mifano watu wengi sana wanajifunza. Nitakupa mfano kidogo.
Nimepitia matatizo mengi sana kwenye maisha yangu, yakiwemo matatizo ya ndoa. Kwa mfano, wakati fulani ikaja ndoa ikawa ina matatizo sana, yakawa matatizo makubwa ya dunia. Lakini hauwezi amini, kupitia lile tatizo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, yani limenifanya nimekuwa bora sana ambaye mimi huyu leo hii, na nimenifanya hata nafurahia sana ndoa ambayo niko nayo sasa hivi. Kwa hiyo kuna muda hata unaweza ukamwangalia yule mtu ambaye alisababisha ile tatizo au alikuwepo wakati wa lile tatizo huko nyuma, ukamwangalia afu ukaacha hata kumchukia, ukamshukuru wakati mwingine, ukamwambia bora kumbe wewe ulikuwepo pale, kwa sababu labda usingekuwepo pale, labda mimi nisingekuwa hapa leo hii, labda ningeendelea kuwa tu mpuuzi fulani ambaye nilikuwa mwanzoni. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Kwa hiyo nasubiri nisome comment zako hapo chini. Na kama unapitia tatizo lolote lile, usikate tamaa, jipe moyo, kila kitu kitakaa sawa sawa. Mwenyezi Mungu ni wetu sote. Tumuombe kwa kufuata yale ambayo ametuamrisha na kuacha yale ambayo ametukataza. Naamini kila kitu kitakaa vizuri na kitaenda sawa sawa kabisa. Success Path Network, each one teach one. Ezden Jumanne, I'm signing out. Bye bye.